Waziri wa Ulinzi wa Israel Yoav Gallant amemtishia kiongozi mpya wa HEZBOLLAH Naim Qassem, akiweka picha ya kasisi huyo kwenye mtandao wa X na maneno "uteuzi wa muda sio kwa muda mrefu" kwa Kiebrania, na akaongeza kwamba siku ya kuhesabu imeanza. Qassem alitangazwa kuwa katibu mkuu wa kundi la kigaidi leo zaidi ya mwezi mmoja baada ya kiongozi wa muda mrefu Hassan Nasrallah kuuawa katika shambulio la anga la Israel. Mrithi anayetarajiwa Hashim Safieddine aliuawa na Israel siku chache baada ya Nasrallah. Ni mmoja wa viongozi wachache waandamizi wa HEZBOLLAH ambao wamesalia hai baada ya Israel kuua viongozi wengi wa kundi hilo katika mfululizo wa mashambulizi. Uteuzi huo umefanyika huku mzozo nchini Lebanon ukiendelea kuongezeka katika wiki za hivi karibuni. Kwa zaidi ya miaka 30, Naim Qassem alikuwa naibu katibu mkuu wa HEZBOLLAH na mmoja wa watu wanaotambulika zaidi katika kundi hilo. HEZBOLLAH ilisema alichaguliwa na Baraza la Shura kwa mujibu wa kanuni za kundi hilo. Hata hivyo, haijulikani mahali alipo, huku baadhi ya ripoti zikionyesha kuwa amekimbilia Irani ambayo ni mfuasi mkubwa wa HEZBOLLAH. Ikitangaza kupandisha cheo kwa Qassem, HEZBOLLAH ilitoa taarifa ikimweleza kama aliyebeba bendera iliyobarikiwa. Taarifa hiyo pia ilimheshimu marehemu Nasrallah na wengine waliouawa katika vita hivyo. Uongozi mpya wa HEZBOLLAH ulitarajiwa kupitishwa kwa Hashim Safieddine, lakini tarehe 22 Oktoba ilifichuliwa kwamba aliuawa katika shambulio la anga la Israel karibu wiki tatu kabla.
Na nini kimekufanya uwepo hapa?
Mwanangu anaumwa ugonjwa wa moyo, kaanza kulia sana na kutoka na jasho, tukampeleka Tanga. Madaktari wa Tanga wakatupa rufaa, tukaja huku na Jakaya. Madaktari wamegundua kwamba mtoto ana tundu kwenye moyo na damu safi na chafu inaenda sehemu moja. Wamesema atakiwa afanye operation siku yoyote ile ile ikipatikana, lakini kutokana na hali uwezo hatuna.
Zinatakiwa shilingi ngapi kwa ajili ya operation?
Milioni 265. Naomba msaada mwanangu afanyiwe operation.
Tia nuru, gusa mioyo, leta matumaini kwa watoto. Unaweza kuchangia kupitia Tigo au Voda Lipa Namba au benki ya NMB kupitia akaunti namba zifuatazo: